Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea tafsiri ya surati Naba na tulisimama katika aya hizi 9, 10 na 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Na tumejalia usingizi wenu kuwa ni mapumziko, na tukajalia usiku wenye kama kivazi, kama guo kufunika mwangaza wa mchana, pakaja kiza, pakaja na utulivu, ili mpate kupumzika. Ile subata yenyewe mpate itatimia maana na utulivu utapatikana, na kimya kitakuwepo, na watu wapate raha kutokana na nini? Usiku kuvalishwa guo, kuingia kiza, yani kuondoka mwangaza wa jua. Waja'alna al-layla libasa, halafu baadaye waja'alna an-nahara ma'asha. Aliposema usiku akasema ni guo kwa ajili ya mapumziko. Mchana hajasema kwamba ni mwangaza. Ikiwa kiza libasa bimaana mpate subat, basi ja'alna an-nahara ili mpate nini? Kuweza kufanya kazi na kutafuta riziki zenu mkaendesha maisha yenu. Ndio ikaja waja'alna an-nahara maasha. Na inafaa hapa kutaja pia sura aya iliyokuja katika Surati Al-An'am aya 60 yenye kusema wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqdha ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Baada ya kueleza kwa urefu kwamba Mwenyezi Mungu amejalia usingizi wetu ni usingizi wa nusu kufa kama ilivyokuja katika darasa mbili zilizopita, na makum subata, subata kama tulivyoelezea ni kifo, subata ni mapumziko, subata yote ile maana yake ni kwamba nini? Kwamba wewe upo katika raha kabisa, lakini uko katika ulimwengu mwingine kabisa. Lakini unapoamka baadaye ndio tena unapohesabiwa. Hata unapolala Mwenyezi Mungu hakuhesabii, kwa sababu hapa kasema katika hii aya 60, wa huwa alladhi yatawaffakum billayl, na ni yeye ambaye anayekufisheni usiku ili nini? Msihesabiwe, mpumzike. Wa ya'lamu, na anajua, ma jarahtum bin-nahar, yale yote mlioyatenda wakati wa mchana katika kutafuta maisha yenu, ja'alna nahara maasha, na pia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Kwa hivyo mnachokifanya Mwenyezi Mungu anajua, ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma, anakuachieni hivyo hivyo, mnakufa usiku, mnafufuliwa, kifo kidogo, mnafufuliwa, mnakufa, mnafufuliwa, halafu kisha mnahesabiwa. Thumma, baada hapo mnapokwisha kufa, thumma yab'athukum fihi, baada kuzikwa anakufufueni fihi liyuqdha ajalun musamma. Hapa aliposema thumma yab'athukum, kisha anakunini, anakuamsheni asubuhi mpate kuendelea na maisha. Kufa na kufufuliwa asubuhi, kifo kidogo na kufufuliwa, yani kuamka usingizini, ikawa viungo vyako vyote na hisia yako na kila kitu kinafanya kazi, ili upate kuandikiwa kile unachokifanya. Wa ya'lamu ma jarahtum, anajua yote mnayofanya, vitendo vyenu vyote, alafu mnakwenda. Hii dalili ya kutosha kukuonesheni kwamba Mwenyezi Mungu muweza kufanya kila jambo. Baadaye liyuqdha ajalun musamma, kufa na kufufuka, kulala na kuamka, ili upate kuendelea mpaka ile ajali au wakati uliowekwa kwa kila mtu. Thumma ilayhi marji'ukum, baada ya kuzikwa mtarudi kwake. Thumma yunabbiukum bima kuntum ta'malun, akwambieni yale mliokuwa mkiyafanya. Aya hizi waja'alna nawmakum subata, nataka tutafakar sisi. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Kabla hatujaenda katika aya ya 12, wabanaina fawqakum sab'an shidada, na hizi zinataja mbingu saba zilizoziumba Mwenyezi Mungu na waja'alna nahara ma'asha wabanaina, tutaelezea na tukajenga, sio tunakujalia katika njia ya kujenga. Wabanaina fawqakum sab'an Shidada, mbingu saba zilizokuwa madhubuti kabisa. Madha zimejengwa bila shaka lazima zitakuwa shadidi shidada, na tutaelezea baadaye kwa urefu inshallah. Lakini sasa tutizame kwamba aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi kuonesha ishara ya mambo 10, kwa sababu tutaendelea baada ya kutaja mbingu zote saba, halafu inatajwa na jua, wajalna siraja wa haja, na halafu kisha baadaye inatajwa anzalna min masirati ma'an sajaja, mawingu na mvua zenye kunyesha kwa nguvu, halafu kisha baadaye ikataja mazao linukhrija bihi habban wa nabatan wa jannati alfafa. Haya yote haya ukiyatazama moja baada moja, kuanzia ardhi na milima na majabali na usiku na mchana, na halafu tena mbingu saba zikatajwa, halafu baadaye ikatajwa na miti na mazao yake, ambavyo vitu vyote vya kula. Yote haya yanamhusu binadamu. Ulimwengu wote anayekiwa mbele ya macho yake binadamu. Atafakari kwa akili, atazame kwa akili na kwa ilmu, atazame Mwenyezi Mungu aliumba vitu hivi ambavyo kila kimoja ni aya, kila kimoja ni ishara ya kuonesha utukufu wake. Na haya mambo yamekuzunguka wewe upate kuyajua, ili ujue kwamba kama unavyoishi katika ardhi, basi na ulimwengu wote kaumba kama hivi ardhi. Ni ulimwengu, ni wote kama watoto wa familia moja, watoto wa familia moja, wote hawa wanakuja kutajwa hapa ili Mwenyezi Mungu akuoneshe kwamba ikiwa yeye ndo kafanya yote na yote muhimu kwako wewe katika maisha yako, basi ujue na yaum al-fasli kana miqata. طيب, kataja ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Al-layla libasa wa an-nahara ma'asha. Tumesema kwamba wakati mwingine hutaja nahara mubsira, wenye kutoa mwangaza, mwangaza wa jua. Waja'alna al-layla wan-nahara ayatain, ni ishara mbili. Famahawna ayat al-layl, tumefuta ile ishara ya usiku, tumefuta. Yani mwezi ulipokuwa na mwangaza zamani mpaka ukatoweka, ikawa sehemu ndio ule kiza unachokiona katika mwezi, ambayo inategemea mwangaza wake kutokana na jua, nur. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Da kabla aya hiyo, tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai buruja, katika surat Al-Furqan mwisho mwisho, tabaraka alladhi ja'ala fi as-samai, ametukuka Allah alladhi ja'ala fi as-samai burujan, jengea mbingu saba ziko juu. Wa ja'ala fiha sirajan, anakusudia ni jua, na akatofautisha baina siraj, nayo ni jua lenye kutoa mwangaza, self illuminating object, self illuminating object. Na akataja nini? Wa qamaran munira. Qamar hajasema siraji. Siraji ni yenye kutoa mwangaza mwenyewe wenyewe, nayo ni jua, lakini qamar kasema munira, yenye kutoa nuru kutokana na nini? Kutokana na jua linapopiga ikareflect kwetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutajia vitu hivi, na akasema katika aya chungu zima kwamba usiku na mchana tumeumbiwa sisi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya manufaa yetu, vinatuhudumia sisi. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua kwamba hajajalia mchana kuendelea mfululizo mpaka siku ya Kiyama kama tulivyoelezea jana katika aya za Surat Al-Qasas, wala hajaacha mchana wala usiku kuendelea mfululizo mpaka siku ya Kiyama, yote kwa sababu nini? Wa min rahmatihi, kwa ile rehma yake Mola. Wa min rahmatihi, hiyo unapata katika sura nini? Surat Al-Qasas. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara, amejalia usiku na mchana, litaskunu fihi, mpate utulivu ndani yake, mlale mpumzike. Walitabtaghu min fadlihi, na ili mpate fadhila zake kwa mchana. Laila wa nahara kataja ya mwanzo laili litaskunu fihi, na ile mchana nahara, walitabtaghu min fadlihi, ili mpate fadhila zake kupata riziki. Walaalakum tashkurun, asa mkamshukuru, mkamwabudu, mkamtii, mkamwogopa, mkatekeleza yote mnaoamrishwa. Na hiyo ndio makusudio yani. Kwa hivyo yote ni shukrani inatakikana muweze itirafu, kukiri neema ya Mwenyezi Mungu juu yako wewe kwa kujalia usiku na nini. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan, kajalia usiku na mchana kwa ni khilfa, moja kuja baada mwingine, moja na mwangaza, moja kiza, Moja ina characteristics zake na hii ina characteristics zake tofauti, munasibu kwa binadamu anayeishi masaa 24 katika siku, ili apate hichi na hichi. Haya yote haya afikiri kwamba Mwenyezi Mungu lama yuqallibu Allahu laila wa nahar inna fi dhalika la ibra, anapogeuza usiku na mchana, ndani ya katika jambo hili mna funzo kubwa, mna ibra kubwa liulil absar, wale wenye nini, wenye kutizama kwa macho ya ilmu na kutafakar. Rabbana ma khalaqta hadha batila alladhi ja'ala al-layla wa nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Halafu akasema nini? Yuqallibu Allahu al-layla wa nahara inna fi dhalika la ibra, ni funzo kubwa kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kutuneemesha na kutupa hivi. Liulil absar, kwa wale ambao wenye kutafakar. Al-absar, al-basair, wenye kutumia akili zao wakatazama kwa kutafakar na kuona utukufu wa jambo hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya chungu zima ameelezea kwamba kaumba usiku na mchana, kuelezea kwa njia mbalimbali, kama ilivyokuja yuqallibu Allahu laila wan nahar, akaja kwa njia nyingine kwamba nini alisema kwamba nini, yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi, hupenyeza hutia usiku katika mchana na mchana katika usiku, pale magharibi na alfajiri unapotoka jua na linapoingia jua, taimu hizi mbili namna gani ilaji inakuwa kupenya, hii inaipenya ndani ya hii na hii inapenya ndani ya hii. Yuliju laila fi nahar au tuliju laila fi nahar wa tuliju nahara fi lail, ni wewe mwenye kufanya hivi, upenyeza mchana kwenye usiku na usiku kwenye mchana. Katika ukitaka katika kuelezea namna gani mzunguko wa ardhi na upande unaopigwa na jua na upande unapoingia kizani, namna gani kiza kinatoka inaingia kwenye mwangaza alfajiri asubuhi, na namna gani magharibi mwangaza unaondoka unatoweka ukaingia jeusi, unaingia weusi wa kiza cha usiku, namna gani yatlubu hafitha, kwa taratibu unaona unaingia. Kaa kwenye sehemu ambayo kuna bahari na jua linapotua, halafu tazame namna gani kidogo kidogo jua linapotea, nazidi kuzama. Natumia neno kuzama, lakini nakwenda katika course yake, katika orbit yake, katika njia yake, na dunia inazunguka mzunguko wake, ardhi inazunguka mzunguko wake, na huku linapotea potea kidogo kutoka magharibi mpaka kuingia isha, kiza kidogo kidogo kinaingia mpaka linakuwa mbali jua, mwisho pewa mwangaza wake unatoweka kabisa kutokana na mviringo au duara ya ardhi mpaka unapotea. Haya chungu zima Mwenyezi Mungu ametaja kuelezea namna gani shepu za ardhi na shepu ya jua na mzunguko anti-clockwise direction katika rotation ya ardhi na kwenda kwake kwa jua. Haya yote haya yamekuja katika aya kadha kadha. Wa ayatu lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun, katika surati Yasin tumeeleza namna gani unavyochuniwa mchana ukaingia kwenye kiza cha usiku. Subhanallah, yuliju yuqallibu ayatu naslakhu minhu wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa. Yote hizi aya na nyinginezo na nyinginezo, alladhina kama ilivyotaja inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan-nahari la ayat liulil albab liulil absar, katika surati Nur, yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Ni sasa na katika surati Al-Imran aya za mwisho kama ilivyosema nini, wa ikhtilafi al-layli wan-nahari la ayati liulil albab, ashabul uqul, ashabul absar, wenye kutazama kwa ilmu na utulivu na kufanya observation na kufanya experimentation na kutizama kwa matelescope na kutizama kwa zana zote walizojaliwa kuzitengeneza ili wakaweza kuona uhakika wa haya maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyotuumbia. Kila ukiwa na ilmu zaidi ukaona mambo yalivyo, utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Halafu ikaja kauli wabanaina fawqakum sab'an shidada. Hii inataka kuelezea pia makusudio wa banaina fawqakum sab'an shidada. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.